Kweli tumelindwa. Mungu wa mwanzilishi ni Ebeneza. Karibu tumtukuze, tumchezee, tukisema yeye ni Ebeneza. Haleluya! Weka shangwe na vigelegele. Mahali tumefika, tumeona mkono wako.
Cheza wewe Ebenezer, Ebenezer wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Chezea Yesu, cheza. Wapi shangwe na vigelegele? Oh, naimba wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Wewe. Nasifu wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Naruka wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Naimba wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Nasifu wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Tuimbe wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Tusifu wewe.
Ebenezer, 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 wewe Ebenezer.
Lift Jesus higher. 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 Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Higher, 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 higher. Wapi shangwe na vigelegele?
Wahubiri karibuni katika ibada. Usione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Oh, usione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Oh, usione ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Usione ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Oh, usinione ninacheka cheka moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Oh, usinione ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Oh, usinione ninacheka cheka moyoni nimepata Yesu.
Sione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Vigelegele kwa Mungu wa mishonari. Imba imba imba. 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 Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Ruka ruka ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka ruka.
Ubosi kweli kazini, lakini huyu hata kama amekosa, je, jinsi unavyomnenea ni haki?
A boss at work truly. But even if this person is wrong here, the way you speak to him, is it right?
Kila mmoja ampe mwenzake haki yake.
Everybody to render his fellow is right.
Stahilie hofu hofu, heshima heshima, kodi kodi, maneno ya neema ya kumfaa mwingine.
Was deserving fear, fear. Honor, honor. Custom, custom. The words of grace to edify someone else.
Hata hangeokoka anaokoka,
He could not be saved, then he'll be saved because of you.
hata hangegeuka anageuka,
He could not change, but he changes now.
maana amepewa haki yake kustahiwa.
Because he has been given his right.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hivyo tunaitwa wana wa Mungu.
And that way, we'll be called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni kila mmoja ajitazame, je, nina maneno ya kumfaa muhitaji mimi au mtu wa kutumia mamlaka, mhubiri wa kutumia mamlaka mahali ulipo, mshirika wa kutumia mamlaka mahali ulipo, mzee wa kanisa wa kutumia mamlaka mahali alipo.
So it's everybody to look upon himself. Do I have the words to edify the needy person? Or maybe I use the authority. A preacher to use the authority because a follower to use the authority wherever you are. Church elders using the authority wherever they are.
Umetoka huko kweli, mzee wa kanisa, kanisani huko umekuta wandugu wamefanya kazi nzuri, ni ndugu amekuja ameona mahali panaharibika, amepatengeneza, ameleta fundi, pametengenezwa.
You've come from your home, truly a church elder. In church, you find brethren working very well. This a brother was come. He's renovating some area in church. He has brought a mason, they're repairing some.
Wasema mbona hamkunijulisha?
You say, what didn't you inform me?
Na mimi ndimi daraja, na mimi ndimi mzee hapa, na mimi ndimi chairman wa kazi.
I'm the church assistant, the church elder here, the chairman of work here.
Basi hata kama ungengojwa wewe tena hii kazi isingefanyika vile wewe ungeifanya na ndugu ameifanya tena kwa gharama zake.
Even if you could be waited, this work could be done as you wanted upon his own cost.
Haleluya! Kwa nini hamkuniambia?
Hallelujah. Why didn't you tell me?
Asha,
Okay.
huyu naye ana mahali pa kutengeneza.
This person too is an area to amend in life.
Ndio ungengojwa wewe, ndio ungeifanya kwa njia nyingine ingipi?
For you to be waited, would you have had another way to do that one?
Sisi tu viungo sote kwa kazi ya Mungu.
We are all vessels in the work of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuwe humu, tuwe viungo.
That's why let's be here and be vessels.
Kinywa chako, misemo yako, menendo yako iwe ya kumfaa mwingine.
Your mouth, your utterances, your man of life to edify someone else.
Utaona uombalo Bwana anasikia, maana humhuzunishi Roho wa Mungu.
You see what you pray, the Lord will do it. Because you don't grieve the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kila mmoja ajiulize, je, mimi na maneno ya neema ya kumfaa mhitaji?
So everybody to question themselves. Do I have the words of grace to edify the needy?
Ni mke, ni mume, ni mwanangu, ni mama vyaa, ni mkaza mwana, ni jirani yangu?
Be the wife, the husband, my child, mother-in-law, the daughter-in-law, be it my neighbor.
Maana unapoishi na maneno ya kufaa mwingine,
Because whenever you live edifying other people, so you become a child of God.
basi unakuwa mwana wa Mungu aliye na uombalo Bwana atafanya.
And what you pray, the Lord will do it.
Haleluya! Na ndivyo tumelelewa hapa na baba mwenyewe.
Hallelujah. That's how we've been raised by our founder father.